Trending stories kwenye mitandao ya kijamii zinamhusisha mtoto wa star wa muziki wa Bongo Movie Irene Uwoya, Krish, ambaye ameonekana kwenye video clip akieleza kwa uchungu vile watu wanavyomsema vibaya. By the way, ni headline za mtoto wa Irene Uwoya ambaye time hii ameonekana akifunguka na kueleza uchungu wa yale maneno yanayoendelea mitandaoni kuhusu maisha yake na mama yake ambaye ni Irene Uwoya. Huyu ni mtoto wa kiume, so watu wanaonekana kutozikubali zile pigo za Irene Uwoya katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kumhandle Krish katika namna moja ama nyingine. Watu wanasema anamlea vibaya, it is like anamlea kama mtoto wa kike wakati ule ni mtoto wa kiume, jambo ambalo linaonekana kuweza kuwakata watu wengi sana hadi kufikia kitendo cha kuweza kumwandikia maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii. It is like ikionekana kuwa na hofu ya kuonesha yule mtoto kama anaweza kaja akawa ana tabia ambazo sio nzuri kutokana na malezi ambayo anapewa na mama yake mzazi. Moja ya maneno ambayo dogo ameyakazia ni kuacha kama alivyo na maisha yake yeye, maana yeye hana maisha na wengine nao wanayo maisha yao, kwa hiyo wamwache kama alivyo yeye. Bwana mdogo Krish all the way kutokea Bongo Land, Bongo Dar es Salaam. Vile vile anajisikia vibaya sana ni kumuona mama yake mzazi analia kwa sababu yake yeye kusema vibaya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So mtoto wa Irene Uwoya anaonekana kueleza kwa hisia sana vile watu wanavyoonekana kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. It is like wakimhusisha kwamba oh, huyu dogo anaweza akaja akakua akaja akawa hana jambo, yani kwa sababu ya mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa akimhusisha Krish kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, hii tag inakuja zikiwa siku chache zimepita tangu star wa Bongo Movie Irene Uwoya amposti bwana mdogo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram katika mazingira kuweza kumwish ile birthday na kumwish tag mbalimbali kwenye sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Though Irene Uwoya amefuta hizo post kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na haijajulikana kwa nini Irene Uwoya amechukua time ya kuweza kuzifuta hizo katika mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa right now kwenye Instagram account yake ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 4,700,000. Though huyu ni mama actress, queen of the Bongo Movie, lakini pia ni mjasiriamali kutoka kiwanda cha sanaa kutoka nyumbani Tanzania. So binafsi ninavyotizama, Irene Uwoya inabidi ajaribu kusimama kama mzazi na anapaswa kumlinda mwanae na mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu Krish bado ni mdogo sana. Kwa jinsi anavyoshambuliwa itaanza kumharibu kisaikolojia na pengine akili kwa ujumla. Yes, it is boring, haina tofauti na kumuua mtu taratibu, ingawa wanaofanya hivyo wanaona ni sawa kwa sababu ya mazingira ambayo wao pengine wamekuzwa ama issue gani zinazoendelea, si ndio? So it is bullying ni kosa kisheria, sababu inamharibu mtu afya ya akili, kupelekea mtu pia kupata depression na hata kujiua. Unajua mwanao anaweza kukua huku akiwa na vita ya nafsi, self intimidation asiyoweza kuishinda kwa bullying anaoipata kwa sasa hivi, right? So wanaombully mwanao wanaweza kuwa sahihi kukosoa malezi yako unayompa mtoto wako, lakini pia wanaweza wasiwe sahihi kwa sababu unaweza kujiuliza hivi, kwa mfano watoto wa Zari the Boss Lady wanakosa gani hadi kushambuliwa mitandaoni mara kwa mara kiasi kile? Unaweza ukajiuliza mtoto wa Tanasha Donna Oketch anashambuliwa mtandaoni kwa kosa gani? Kutokana na ile watu wanafikia hadi hatua kumhusisha huyu mtoto mbaya, sijui nini na nini. Unajua watu wanakuwa wanapepesuka, watu wengine is like kama wanaonekana kuzungumza kitu moja kwa moja ambacho kinaonekana kuweza kuigusa jamii katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Though mitandao ya kijamii haiharibu watoto tu, hata watu wazima wasio makini mitandao inaweza kuwaharibu. Ukiwa kama mzazi, jaribu kuangalia pengine kama wanaomshambulia mwanao wana point, unaweza kujifunza na kurekebisha malezi ya mwanao. Lakini ukiona hawana point ya msingi ni sawa pia, sababu mtoto ni wako wewe, lakini inabidi utambue it is a bullying situation, inamvuruga sana mtu afya ya akili taratibu. Hata wewe binafsi ukiona kwako ni sawa, lakini mwanao anaweza kuja kukulaumu baadaye kwa kutomlinda na kumwekea katika njia iliyokuwa sahihi. Though watu wanamlalamikia Irene Uwoya kwa nini anashindwa kuweza kumtengenezea mazingira Krish ya kumkuza kwenye msingi wa mtoto wa kiume. Unakumbuka zile parts za pics ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Irene Uwoya, it is like kama anatengeneza mazingira fulani hivi ya kumvalisha yule mtoto, watu wakadamage. Oh, sina kwaje huyu mtoto wa kiume anamvalisha kiatu cha kike, amempodoa, amefanya mambo mengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Though ilikuwa ni sehemu ya tag ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. To the boys and girls, ladies and gentlemen ambao mnaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel.
So it seems like Irene Uwoya jaribu kumwepusha mwanao na mitandao kwa mambo yasiyo ya lazima. Changamoto ya mzazi au changamoto kwa mzazi mwenye umaarufu ni pamoja na kuingiliwa kwa privacy ya familia yake. Yaani nikisema privacy nakuwa namaanisha faragha. Yes, watu wanaingilia hadi wanataka kufahamu mambo yako. Yaani wewe watu wanakupangia kuishi kwa sababu wewe ni mtu maarufu. Lakini pia kuna faida kubwa sana mtoto kupata malezi ya kawaida kuliko mtoto kuwa katika malezi ya mwamvuli wa ustar. Umenielewa? Mitandao by the way haiwezi kupata ile wanasema outcome nzuri sana kwa watu wote, lakini mitandao inaweza kutunza picha za ovyo, video au picha za mwanao bila wewe kuhusika kwa asilimia nyingi, labda iwe kwenye public na mwanao akaja baadaye akaja akakulaumu wewe mama katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kuwa treated kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna haja ya Irene Uwoya amnyang'anye simu huyu mtoto ili asione kinachoendelea mtandaoni, maana video ya jana ambayo nimeitizama ya huyu dogo imenitia huzuni sana sana katika mazingira zaidi ya eneo moja, jinsi alivyokuwa akieleza kwa hisia, it seems like wanavyomsema huku Instagram, lo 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 lo, inaweza ikamkata sana dogo. It is like kama kuna kitu fulani ambacho sio kizuri kinazungumza katika eneo lake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ambao wanaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Stories zimekuwa ni nyingi sana, mambo yamekuwa ni mengi sana. So hizo zilikuja ni picha za mtoto star wa Bongo Movie Irene Uwoya ambaye anaitwa Krish Ndikumana, ambaye amezaa na mchezaji wa mpira aitwaye marehemu Ndikumana, ila kwa sasa tunafahamu pia jamani marehemu. By the way, ni trending stories ambazo ziliweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ambao unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Yo, mimi naitwa Mpapuki, unaweza kunigusa kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Thank for your time. Usisahau kusubscribe, bora ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kumhusisha Irene Uwoya. Malezi vipi? The way ambapo anamtreat mtoto, it is same like watu hawapendezwi. Wewe kwako unaongea nini kama shabiki na fans ambao unaifuatilia right now kwenye YouTube? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Hello Tanzanians, my name is Krish Hamad Ndikumana. I'm just a young boy. I've been looking one day through the internet, watching pranks, sneaking candy, like kids, okay? And between one of those videos, I saw my own videos. You guys calling me bad names, blah blah, wearing makeup, putting fake hair, and I hate that. I mean it, I really hate that. So to everybody who's calling me names, I'm gonna take action. I'm not a girl, I'm a boy. A regular young boy. So when it comes to the situations I see my mom crying, I hate that. I really hate that. So if you guys don't stop, I will take action. I'm going to take you guys to court and you will bring evidence. So stop messing with my life. And I really hate that. Stop messing with my life. You guys have your own life, and this is my life. So stop messing with my life. Stop. And I will take court action. Just wait, see till I'm 18. You guys can post